Zenu, karibuni darasani. Leo nina natural hair twist. Ni nywele ambayo ni nzuri sana na una uwezo wa kusuka wewe ambaye una nywele zako natural bila kuongezea extension au rasta ya aina yoyote ile. Jina langu mimi ni Farida Othman. Upande wa mbele au upande wa pembeni huku mimi nilisuka mistari. Sawa? Mara nyingi huwa nawaambia kama utapendelea style ambayo nimeitumia mimi, una uwezo wa kuweka the same, lakini pia unaweza ukaangalia na muonekano wa mteja, aina ya nywele, ni style gani ambayo ukiiweka itakaa vizuri. Sasa una uwezo wa kusuka mistari ya kawaida, mibinjuo au kasuka kinyume nyume, pia vyote vinawezekana. Sawa? Kwa nimeanza kusuka nywele yangu, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, nitakwenda kuongeza tena ile nywele ya mteja. Kumbuka leo hatuongezi rasta ya aina yoyote. Na hii nywele yangu ina unyevunyevu kwa mbali, sio nywele ambayo ni kavu kabisa. Sawa, na situmii kitu chochote au situmii product yoyote zaidi ya kwenda kutumia maji tu. Sawa sawa. Yes, kuna wale ambao tunasoma natural hair, tumeshasoma nyingi ambazo tumetumia gel, tumetumia product mbalimbali, lakini leo hatutotumia kitu chochote. Sasa hakikisha tu nywele ya mteja wako ni safi vizuri, hakikisha nywele ina unyevunyevu vizuri. Kama kwenye kusuka mistari itakusumbua, basi hakuna tatizo, una uwezo wa kusuka mistari nywele ikiwa kavu, lakini kwenye kutwist basi umakini unahitajika. Sasa kwa hiyo wakati naendelea kusuka mstari wangu hivi ambavyo nakuelekeza, naomba nikwambie kwamba ni muhimu unapoisuka nywele, chota nywele kidogo kidogo. Hakikisha juu umeichambua nywele ya mteja isifungane. Sawa sawa. Ongeza nywele ya mteja kama hivi, suka mara ya kwanza hivi, mara ya kwanza, mara ya pili, alafu tutakwenda tena kuongeza nywele ya mteja hivi. Wala ambao hatujui kusuka kinyume nyume, basi hakuna shida, na wewe tukatumia binjuo kwa sababu it's okay, pia inawezekana. Unaweza kusuka tu mbinjuo, hakuna tatizo. Sasa naomba nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman. Hakikisha umesubscribe hii YouTube channel yetu, tuna vitu vingi sana vya kukufundisha na sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Kuna wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu ya live, karibuni. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Mafunzo na huduma tunazotoa ni za uhakika. Tuna ada kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Hosteli zipo kwa wale ambao mnatokea mikoani. Nilikwambia nywele iwe na unyevu. Hiyo ni spray, ni kopo langu nimeweka ndani, nimeweka maji. Sawa, ni spray bottle. Ndani nimeweka maji kama hivi. Nitahakikisha nywele yangu ina unyevu vizuri, alafu nitakwenda kuitwist hivi. Sawa sawa. Na kwa wale ambao mmeamua kuingia katika sekta ya natural hair, kama unahitaji kuitengeneza nywele yako vizuri, ni vyema ukawa mtu ambaye hau blow dry nywele yako, ili tu hata kuja kutwist nywele yako iwe na ujazo mzuri zaidi. Sawa sawa. Yes, kwa baada ya kutwist hapa nitakwenda kutwist sasa upande wa nyuma baada ya kusuka huu mstari wangu. Tunaelewana? Kama utakuwa una swali na chochote, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, tutaendelea kuelekezana kwa uzuri zaidi. Wakati unasuka nywele yako, mikato ipo mingi jamani. Yaani sijui nielekezeje, lakini mikato iko mingi. Kwenye mstari gawa kibutu upande wa mbele kama hivi, alafu kigawa katika sehemu ambayo ni tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Kwa hiyo utaanza kusuka kama ambavyo tunasuka kibutu cha kawaida. Ukishasuka kibutu chako kuelekea upande wa nyuma kama unavyosuka knotless. Sawa? Alafu nitaenda kuongezea nywele ya mteja wangu hii hapa. Nitaongeza, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Nitakwenda tena kuongeza nywele ya mteja hivi. Nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Nitasuka tena. Nitaongeza tena nywele ya mteja. Kwa ukiongeza nywele ya mteja, suka mara ya kwanza, mara ya pili, ongeza nywele ya mteja wako. Sawa sawa. Ni rahisi sana kama tu utakuwa ni mtu mwenye kufanya mazoezi, lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kuja kujifunza mafunzo ya live, mimi naomba nikwambie kwamba tunapokea wanafunzi ambao hawajui chochote kabisa. Sawa. Kitu ambacho natakiwa kunotice ni kwamba sio kila nywele ambayo ukitwist bila product itatokea. Sawa, inategemea na hali ya nywele. Kuna nywele nyingine inahitaji utumie product special kabisa kwa ajili ya natural hair. Kuna wale ambao mnahitaji kufahamu ni product gani nzuri ambayo una uwezo ukaitumia hasa kwenye nywele zako natural. Si ndio hivyo?
Karibuni madarasa yetu ya live, tutakufundisha vizuri step kwa step, tutakufundisha kuanzia nywele aina zote. Kwa ukitoka hapo ni rahisi. Sawa sawa. Wakati mwingine unaweza kukutana na mteja ana nywele tayari zina dawa, anataka kutengeneza natural. Kwa wewe kama mwanafunzi, wewe kama mwenye saluni, lazima ujue, sio tu kuwa na idea, lazima ujue ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Okay? Yes, hayo ni maelezo ya msingi na ya muhimu ambayo wewe unapaswa kuyazingatia. Lakini pia kuna wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu, karibuni. Namba ni hizo hizo ambazo unaona katika skrini yako. Baada ya kutengeneza style upande wa mbele, nitakwenda sasa kutwist upande wa nyuma. Sawa sawa. Huko tutatwist tu, tutachukua nywele yangu kama hivi, nitakata kibutu, nitakitana, nitasuka kibutu cha njia tatu upande wa chini hivi. Baada ya kukisuka kibutu cha njia tatu, nitakwenda kuspray nywele yangu maji ili nywele yangu mimi iwe na unyevu. Sawa sawa. Jambo la kuzingatia, nywele iwe na unyevu. Sawa sawa. Yeah, hilo ndo jambo la msingi la kuzingatia. Haya, kuna wale ambao mtahitaji, unaweza ukawa unahitaji tu kufahamu labda ni product gani nzuri za kutumia. Tuna magrupu ambayo utalipia 12,000. Tutakutajia baadhi ya product ambazo wewe utakuwa na uwezo wa kuzinunua kulingana na uwezo wako. Zipo za bei ya kawaida, bei ghali, bei kubwa. Kwa hiyo utaangalia kulingana na uwezo wako, utakuwa na uwezo wa kununua. Sawa, nimespray kama hivi, alafu nitakwenda kuitwist. Nitatwist hivi. Kwa hiyo utatwist kuelekea, utatoa kulia kupeleka kushoto. Lakini inategemea, kuna mtu mwingine ana twist kushoto kwenda kulia pia, vyote vinawezekana. Sasa size ambayo unakata, jitahidi size iwe ni size ambayo ni moja. Isije kaa sehemu nyingine umeweka size ndogo, nyingine size kubwa, hapana. Weka size ambayo itakuwa ni moja, hii itakusaidia hata kwenye ujazo ule. Sawa sawa. Ya, kumbuka nywele ya mteja wetu iko na afya nzuri, hatujaongeza kitu cha aina yoyote ile. Sawa sawa. Wale ambao hampendi kuunganisha rasta na mna nywele kama hivi, hakikisha unatumia njia hii, tengeneza natural zako vizuri sana. Umeelewa? Yaani jitahidi kujali nywele zako vizuri sana sana sana, na utakuwa katika situation ambayo ni nzuri kabisa. Sio lazima uongezee rasta kila siku, hapana. Sio lazima na haina ulazima kabisa. Kama unapendelea extension ijae, yani hizi twist zako zijae vizuri zaidi, una uwezo tu wa kuweka maji vizuri ukaitwist. Unapotwist usikaze, twist kwa ku relax. Sasa haya, nitaendelea kutwist kama hivi. Just simple like that. Tumeelewana eh? Jamani, kama una saluni na kukumbusha, hakikisha video ni nyingi. Sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Kwa hiyo ni wewe tu ni weka bando lako, pitia chaneli hii kila siku. Yaani kila siku sisi tuna kitu kipya kwa ajili yako. Una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Unahitaji ukaribu zaidi, lipia group letu la 12,000 tuendelee kuelekezana mawili matatu. Sawa sawa. Tunaelewana? Umeshajua kusuka vibutu, umejua kutwist njia mbili. That means kwamba natural hair tayari umekwisha kuweza. Hakuna ugumu wa aina yoyote. Kuna wale ambao wananiuliza, hivi madam, mimi nikija sijui chochote, nitaweza kweli? Ukiweza kusuka kibutu kama hivi, ukawa na uwezo wa kutwist, ni kitu kirahisi sana. Tunaelewana? Tuko vizuri, tuna walimu wengi wazuri zaidi. Njoo darasani, njoo tukufundishe. Una swali, una chochote, karibu. Kuna wale ambao wanasema mimi jamani sijawahi hata kushika nywele. Njoo katika madarasa yetu, tutakuelekeza vizuri, vizuri, vizuri sana. Sawa sawa. Okay. Okay, finally nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Naomba nikukumbushe usiondoke bila kusubscribe channel yetu. Jina langu mimi ni Farida Othman. Kwa mafunzo mengi zaidi, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye kutufuatilia. Umeona nywele ilivyokaa vizuri. Jamani, mimi sina la ziada. Nikukumbushe tu, gusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Hii itakufanya wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Kwaherini.